Wa Channel 10.
Asante sana Rose Chapewa. Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam linawashikilia raia wawili wa Kichina baada ya kumteka Mchina mwenzao mwanamke mfanyakazi wa Le Grand Casino Bi Li Hong na kumtesa huku wakiwasiliana na ndugu zake waliopo huko nchini China wakitakiwa kumkomboa kwa dola za Kimarekani 19,000 ili wamwachie. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Kamishna wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Simon Sirro akizungumza na waandishi wa habari amewataja raia hao kuwa ni Wang Yangjing, Cheng Chungbao ambao wanashikiliwa na jeshi hilo, huku mwanamke aliyetekwa hali yake ikiwa mbaya na amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kwa hiyo alitekwa na hao Wachina wawili, wakamchukua na kumpeleka hoteli ya Palm Beach iliyoko kule Upanga. Walikodi chumba, wakamweka kwenye chumba, wakamshambulia sana. Na baada ya kumshambulia wakawa wamewasiliana na wenzao kule China, kule nyumbani kwao, wakawa wanataka watumiwe dola 19,000, kwamba wakitumia dola 19,000 ndio wanaweza wakamwachia. Kwa kweli walimpiga sana, hata wakati tunawakamata tulikuta hali yake ni mbaya na tumemchukua tumpeleka Muhimbili.
Katika kupambana na matukio ya uhalifu, jeshi hilo limewatia mbaroni vijana 57 wanaojihusisha na uporaji maarufu kama Panya Road, watuhumiwa wa mtandao wa wizi wa magari, funguo bandia za kuibia magari pamoja na viroba 10 vya bangi.
Kwa sababu kama mtoto wako unampenda sana, unajua ni mwanao kabisa wa kuzaa au ni ndugu mtoto wako ambao unamlea, basi mzuie asijiingize kwenye uhalifu. Maana yake mwisho wa siku utamkosa huyo mtoto. Kwa sababu mwisho wa siku anaiba, anapora simu, atajiingiza kwenye unyang'anyi wa kutumia mapanga, mwisho ataingia kwenye bunduki.
Kuhusu tukio la ujambazi wa kutumia silaha lililotokea Mikocheni katika ofisi za kampuni ya Ben Bros na kunaswa na picha za tukio hilo na kusambazwa katika mitandao ya kijamii, Kamanda Sirro amesema watuhumiwa hao waliopora fedha wamekwishatiwa mbaroni na jeshi hilo.
Lakini kimsingi ni kwamba wale wamepatikana na zile pikipiki zilikuwa mbili zimepatikana na wanakili wameingia kwenye ile tukio wamefanya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.